بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبيه وعبده وعلى آله وصحبه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد. Ikiwa huu ni mkao wetu wa tisa kama sijakosea, vile vile biidhnillahi alkarim, tunaendelea na kutaja sampuli za mabakisho ya vinywaji, hukmu suri, sehemu ya pili katika mlango huu wa hukmu suri. Tumeona kwenye mkao wa kwanza kwenye mlango kama huu, sehemu ya kwanza kwenye mlango huu, maana ya suur kilugha na kisheria, na tukaanza kubainisha sampuli ya kwanza ya suur, nayo ikawa ni suurul adamiyi, mabakisho ya binadamu, mabaki ya vinywaji vya binadamu. Leo tunaingia sehemu ya pili kwa haraka haraka, suur ma yu'kalu lahmuhu, suuru ma yu'kalu lahmuhu, mabaki ya mnyama anayeliwa nyama yake, mabaki ya mnyama anayeliwa nyama yake, yaani mnyama anayeliwa nyama yake akanywa kinywaji akakibakisha. Tukipiga mfano mbuzi yaliwa hailiwi? Mbuzi yaliwa. Mbuzi umewekea maji ikanywa ikabakisha maji kama yale, ndio hiyo sasa hukumu yake nini? Paka yaliwa ama haliwi? Paka haliwi, kwa hiyo haingii hapa. Paka haingii kwenye mazungumzo haya ya leo au yaliyoko hapa. Tunazungumzia mabaki ya mnyama anayeliwa nyama yake. Je, hukumu yake nini? Tumepiga mfano wa mbuzi na vile vile ng'ombe, vile vile kuku, bata na vinginevyo, wanyama wanaoliwa nyama zao wakinywa kinywaji wakibakisha, hukumu yake ni nini? Mwenye kitabu anasema wa huwa tahirun qawlan wahida, kinywaji cha mnyama kama huyo ni tahara moja kwa moja kwa kauli moja, yani itwa ijma. Wameafikiana wanazuoni wote kwa kauli hiyo moja kwamba mabaki ya mnyama kama huyo aliyobakisha ni tahara, unaweza ukajitahirisha nayo. Qala Ibn al-Mundhir, anasema Ibn al-Mundhir rahimahullahu, ni mwanachuoni huyu ambaye mara nyingi sana wanazuoni hunukuu maneno yake kwamba qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir rahimahullahu kwenye swala hili kwamba ni sawa ni hivi ama hivi sio sawa. Kwa hiyo hapa pia imenukuliwa kauli ya Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala, ajmaa ahlul ilmi, ajmaa ahlul ilmi, wameafikiana wenye elimu. Tulizungumza kule nyuma kwamba fiqhi inachukuliwa katika ijmaa pia, maafikiano ya wanazuoni. Kwa hiyo ndio hapa sasa kama hili ajmaa ahlul ilmi, wameafikiana wenye na elimu, ala anna su'ra ma ukila lahmuhu, kwamba mabaki ya mnyama anayeliwa nyama zake, yajuzu shurbuhu walwuduu bihi, yafaa yaruhusika mtu kuyanywa mabaki kama yale na vile vile kutawadha nayo. Sawa, eh? Intaha kalamuhu rahimahullah, maneno yake yamemalizika huyu mwanachuoni Ibn al-Mundhir rahimahullah. Maneno mazuri kabisa yanayokupatia jawabu ya kila swali ambalo unaweza kupita kwenye akili yako. Kila swali unaweza kulifikiria ushapata jawabu lake hapa. Ajma ahlul ilmi, wameafikiana wenye na elimu, ala anna suura, ya kwamba mabaki ma ya kile ambacho ukila lahmuhu, chaliwa nyama yake, yani nyama anayeliwa nyama yake, yajuzu, yafaa, shurubuhu, kunywa kinywaji kama hicho, walwudhuu bihi, na kutawadha nacho, kama cha kutawadhia, kama ni maji yani, sawa. Kama ni juice imetiwa mdomo na paka, paka haliwi, na nini, na mbuzi na ng'ombe, unaweza ukanywa, sawa. Kama ni maji waweza kunywa, maana unaweza kupikia pia.
Tayib, maneno yake yamemalizika huyu mwanachuoni. Mwenye kitabu anasema wadhalika, na hukumu hii imekuja lianna luaba maakuli lahmi, kwa sababu nyute za mnyama anayeliwa nyama yake, mutawalladu min lahmihi, nyute zake huwa zimezalika au zimezalishwa na nyama yake, yani kiwiliwili chake ndio kimezalisha nyute zake. Kwa hiyo ikiwa nyama wala wewe unasema kwamba nyama ya mbuzi iko mtamu, mbuzi huyo mashallah alikuwa mtamu kweli kweli, basi nyute zake pia ziwe mtamu vile vile, zikiingia kwenye juice changanya pamoja, kunywa. Ndio anasema fa akhadha hukmahu, ndio maana hizi nyute za huyu mnyama anayeliwa maadamu zimetokana na kiwiliwili chake na ile steak zake, basi ndio ya zile nyute zimechukua hukumu ya ile nyama. Maadamu nyama hukumu yake ni halali na ni tahir, basi pia nyute zake ni halali na ni tahir. Tumemaliza hapa, tumemaliza sehemu hii ya pili kwamba ni mabaki ya mnyama anayeliwa nyama yake. Mabaki kama yale, akinywa mahala, akitafuna chakula chako, umeweka mkate akauma kidogo hivi, basi unaweza ukatumia chakula kama hicho na kinywaji kama kile bila ya shida yoyote wala mushkila wowote. Sampuli ya tatu, su'ru lhimari lahli walbaghli wa jawarihi tairi. Mabaki ya alhimaru lahli, punda wa kinyumbani, punda wa kinyumbani, si punda wale wa porini, punda wa kinyumbani. Walbaghl, na nyumbu, albughlu ni nyumbu, wa jawarihi tairi, na wale ndege wenye kushambulia au wanaotumia mikono yao kwa kushambulia. Kasakari, kama vile kipanga. Walhadaati, kasakari walhadaati, kama vile kipanga. Wasibai lbahaimi, na wale wanyama wa porini, kadhiibi, kama vile mbwa mwitu, wanamir, na chui, walasadi, na simba. Wanyama kama hawa maporini, na wao pia wako na hukumu gani katika swala hili zima la vinywaji? Wakibakisha maji waliokunywa, kipanga au mbwa mwitu au chui au simba au nyumbu au punda wa kinyumbani. Nasema mwenye kitabu, farajih, wanyama wote hawa kauli iliyokuwa na nguvu, bimaana kuna kauli ambazo zimekuja nyingi katika hili, wengine akasema ni hivi, wengine akasema ni hivi, wengine akasema ni hivi, lakini katika kauli zote hizo alqaulu rajih, maana yake alqaulu rajih inakuja baada ya tofauti kati ya wanazuoni, wakitofautiana, baada yake kuja wale wanazuoni watafiti wa kuingia ndani na kuchanganua mambo, wanaitwa almuhaqiquna, wenye kuhakiki mambo yaliyokuwa na tofauti. Baadaye wanasoma huku na huku, wanatoa dalili, wanasema kulingamana na hoja ya hawa na hoja ya hawa, yaonekana arrajih iliyokuwa na nguvu katika kauli hizi mbili. Kwa hiyo kutakuwa na alqaulu rajih walqaulu almarjuhu. Qaulu almarjuh ni ile ambayo imekosa nguvu, imekosa nguvu ikaachwa. Warajih ni ile kauli ambayo inakuwa na nguvu na ndio ina haki ya kuchukuliwa. Kwa hiyo anasema mwenye kitabu hapa kwamba kwenye wanyama kama hawa na mabakisho yao, farajihu, kauli iliyokuwa na nguvu kidalili, kama dhahaba ilaihi aktharu ahli ilmi, na pia kwa kama walivyokwenda kwenye kauli hii iliyokuwa na nguvu wengi wanazuoni, kwa sababu iko na nguvu kidalili. Kwa lazima wanazuoni wale wenye uadilifu na wenye insaf na wale ambao hawana maradhi ya taasubul madhhabi, kung'ang'ania madhehebu hata kama iko katika ubaya, wanazuoni kama hawa wengi wameonelea kwamba anna asara hadhihi alhayawanat kwamba mabaki ya wanyama hawa waliotajwa tahirun, ni tahara. Mabaki ya simba, mabaki ya chui, mbwa mwitu na kipanga na albaghl nyumbu na punda wa kinyumbani, tahirun, mabaki yao hawa wote ni tahir, ni safi, aweza ukatumia kwa kunywa maadamu tu roho yako itahimili, itaweza. Lakini kama roho yako haiwezi, useme kwamba ni najisi kwa sababu roho yako imeshindwa. La, sema mimi siwezi, lakini maji haya ni safi. Ha? Liannahu, kwa sababu gani? Yashuku taharruza minha ghaliban, ni vigumu mtu Yani ni vigumu mtu ataharruz, kujiepusha na vitu kama hivi ni vigumu. Wewe umeenda porini huko, umeona maji, uko na wahitajia, alafu unasema maji yanywewa na nani, yanywewa na simba, haya si ni machafu haya, yanywewa na sijui chui sijui kuna uzito, yani kuna ugumu ha? Na dini yetu hii imekuja kuondoa uzito ha? Ad-dinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wa dar'i lilqabaihi ha? Mashaqqatu tajlibu at-taysiru, mashaqqatu tajlibu at-taysir, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Tayib, kwa hiyo dini yetu imejengeka katika mambo ya wepesi wepesi. Maadamu kuna kuwa na uzito kwenye hili, basi Uislamu ukaja ukaleta wepesi, ukasema kwamba mabaki ya wanyama kama hawa ni tahir, ni tahara. Na hii pia ni fatwa ambayo imetolewa na wanazuoni wa fatawa Allujnatu Daima lilbuhuthi waliftai bisaudiya na kadhalika. Ameyataja machoni masala kama haya mwanachuoni Ibn al-Mughni, Ibn Qudama katika Al-Mughni akasema kwamba mabaki ya wanyama kama hawa ni safi, ni tahara, unaweza kutumia kutawadha au kunywa. Sampuli ya nne ya mabaki ya wanyama, suurul kalbi, yani mabaki ya vinywaji, sasa ni binadamu au ni wanyama, lakini sisi tunazungumzia mabaki ya wanyama kwa sababu ya binadamu tushamalizana nayo tayari katika sehemu ya kwanza. Mabaki ya binadamu tushamalizana nayo, sasa hii yaliyobaki yote ni ya wanyama wanyama. Suurul kalbi wal khinzir, mabaki ya mbwa. Leo kuna Waislamu kwenye majumba yao wanafuga mambwa eh? Na subhanallah, wanafuga mambwa na hawajui hukumu za kufuga mambwa, yani hawajui mafunzo ambayo Muislamu aweze kuwa nayo wakati wa kufuga mbwa. Hajui tu afuga mbwa lakini hajui lolote ha? Tayib, kwa hiyo sasa mabaki ya mbwa kama yule wal khinzir au khinziri nani vile nguruwe mabaki ya nguruwe inaweza kuwa mabaki ya nani, mabaki ya kinywaji au chakula. Kama wale wakulima kule mashambani kwetu, ilikuwa usiku utasikia manguruwe ameingia kwenye shamba, wanaharibu haribu mimea, mahindi, mihogo eh. Ukiamka asubuhi utakuta mihogo imevunjwa vunjwa, imeng'olewa ng'olewa, ametafuna tafuna ovyo ovyo tu. Sasa mabaki kama haya pia ndio yanaingia katika hukumu kama hiyo, kwa sababu sasa ni kinywaji au ni chakula. Anasema mwenye kitabu ya kwamba wa huwa najisun qawlan wahidan, mabaki ya nguruwe, mabaki ya mbwa ni najisi kwa kauli moja vile vile, yani wanazuoni wote wameafikiana juu ya hili. Ama suurul kalbi, ama mabaki ya mbwa, kwa nini ni najisi? Ushahidi ni nini? Falima warada fi sahihi Muslimi wa sunani Abi Dawuda an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Haya mabaki ya nguruwe yamekuwa ni najisi kwa sababu ya hadithi iliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sunani katika Sahihi Muslim na sunani ya Abi Daud kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira radhiyallahu anhu qal, alisema Abu Huraira anin nabii sallallahu alaihi wasallam, akipokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, kwamba Mtume alisema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya, na hii ni hadithi ambayo inafahamika. Tahuru inai ahadikum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tahuru inai ahadikum, utahara wa chombo cha mmoja wenu, au safisheni chombo cha mmoja wenu. Tahuru inai ahadikum, utahara wa chombo cha mmoja wenu. Idha walagha fihi alkalbu, wakati mbwa ameramba ndani yake. Twajua jinsi namna anavyokunywa mbwa, hurambaramba hurambaramba. Kwa hiyo utahara wa chombo cha mmoja wenu pindipo ameramba ndani yake mbwa, an yughsala sab'a mirarin, chombo hicho hakitoweza kupata utahara mpaka kiweze kuoshwa mara saba. Sab'a mirarin, Kioshe mara saba. Ulahunna biturabin, katika hizo mara saba moja wapo au moja yake iwe ni mchanga, iwe kwa mchanga. Moja wapo au moja yake ya kwanza ile iwe ni kwa mchanga. Imekuja pia kwamba ya mwisho wake iwe ni ya mchanga, lakini sasa kuna masala marefu hapo itaweza kuturefushia audio kama hii. Lakini hapo ushahidi ni kwamba tu hadithi hii madamu tumesema kwamba tahuru inai ahadikum, utahara wa chombo cha mmoja wenu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ilikuwa ni najisi, chombo kiko na najisi ndio kutahirika kwake sasa, kwa sababu kilichokuwa tahara hakiwi tahara tena, kilichokuwa tahara hakiwi tahara tena. Maadamu tumesema kwamba tahara ya chombo cha mmoja wewe, ina maana kwamba chombo kile ni najisi. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi wa wazi ya kwamba mbwa na nyute zake, nyute za mbwa zikiingia kwenye chombo huwa chombo kimenajisika, yaani inakuwa kwamba nyute za mbwa ni najisi. Hadithi hii kaipokea Imamu Bukhari pia na Imamu Muslim, na tulivyosema kwamba na Abu Dawud. Kwenye Bukhari ni hadithi nambari 172 na kwenye Sahihi Muslim ni hadithi nambari 279. 279 katika Sahihi Muslim, na kwa Bukhari nambari 172. Tayib. Hii sasa tumepata hukumu ya mabaki ya mbwa. Je, mabaki ya nguruwe? Ha? Tayib. Anasema mwenye kitabu, wa amma surul khinzir, ama mabaki ya nguruwe, falinajisihi wa qadharatihi, kwa sababu ya unajisi wake. Huyu nguruwe ni najisi mwenyewe tokea hapo, asili yake ni najisi. Wa qadharatihi, na uchafu wake, kwamba licha kwamba nguruwe ni najisi, ni najisi pia ni mchafu, yuko na uchafu nguruwe. Tayib, ndio hapa mwenye kitabu akatuwekea muujiza. Muujiza kwenye swala hili linatupatia sisi muujiza wa dini yetu ya Kiislamu, kwamba Uislamu uko na miujiza yake. Muujiza huu ukoje? Anasema kashafa alilmu alhadith. Uislamu, elimu ya kileo, yani elimu ya kiutafiti, utafiti wa wataalamu wa kileo wameweza kugundua al-adrar an-nashi'ata an ihmali ghasli najasati al-kalbi ala surati allati jaa biha al-islam. Elimu ya utafiti wa kileo umegundua madhara mengi tu ambayo yanatokana iwapo mtu ataacha kuosha najisi ya mbwa kama vile ambavyo Uislamu umeelekeza. Iwapo mtu hatoosha najisi ya mbwa kama vile ambavyo Uislamu umeelekeza, basi atapata madhara, au kwenye hilo kuna madhara mengi sana. Ili kwa madhara kama yale usiyapate, lazima kwamba najisi ile ya mbwa uweze kuiosha kama vile Uislamu ulivyoelekeza. Wahaddada al-amrad allati yahmiluha al-kalbu wa yaqumu bitawsiliha ila al-insan. Na elimu hii ya kileo ya kiutafiti imeweza kuyainisha na kuyataja na kuyaelezea na kuyabainisha yale maradhi ambayo anayabeba mbwa kwenye ulimi wake na kwenye kiwiliwili chake, na madhara kama yale, maradhi kama yale akayafikisha kwa binadamu. Wa minha, miongoni mwa maradhi kama hayo, maradhul kalbi, ni maradhi ya mbwa, kichaa cha mbwa, kichaa cha mbwa. Wayusamma ju'ul hawa, kichaa cha mbwa, ju'ul hawa, yani kama vile kuvuta pumzi, yani kuhema, utahema kama vile anavyohema mbwa. Wa maradhul junun, na maradhi ya kichaa cha mbwa. Sasa hii ndio inaitwa kichaa cha mbwa, kichaa cha mbwa. Wa maradhu alhidanid, maradhi pia hayo, sio kizungu inaitwaje. Wayanshau min dudatin khasa, na maradhi kama haya alhidanid yanatokana na vidudu vidogo vidogo, virusi, yani virusi na bakteriati.
Fi jawfil kalbi, vilioko ndani ya mbwa. Tusamma taina echinococcosis, taina echinococcosis. Hii imeandikwa Kiarabu hapa, si Kizungu, mtajua nyinyi wasomi wa Kizungu. Wa hiya dudatun khatira, na haya na hivi ni virusi au ni vidudu hatari sana. Kad tuaddi bil hayat, huenda vikamtoa mtu hai. Wa maradhu Debludim kanisnim, maradhi pia hayo ambayo anabeba mbwa. Wayansha hadha almaradhu min dudati sharitiya, na maradhi haya nayo yanatokana na vidudu ambavyo vinaingia katika mishipa. Kwa hiyo yote haya ni maradhi ambayo wameyafanyia utafiti na kuyagundua wanazuoni wa katika ilmu hizi za utafiti kuona kwamba maradhi kama haya hauwezi mtu ukaepukana nayo ila usafishe mahala paliporambwa na mbwa kama vile Uislamu ulivyoelekeza. Tukimalizia kwa leo inshallah taala kwenye mlango huu wa hukmu suur, tunazungumzia suurul hirrati, mabaki ya paka, yani kinywaji alichokunywa paka kikibakisha, hukumu yake ni nini? Wanasema wanazuoni, wa huwa tahirun, mabakisho ya paka kama ni maziwa, kama ni maji aliyokunywa paka, basi mabaki kama hayo ni tahara, ni tahara kabisa, hayana shida. Muislamu anaweza akanywa. Tayib, anaweza akanywa Muislamu mabaki aliyobakisha paka. Andau wa dalili juu ya hili, dalili juu ya hili tulisema tokea mwanzo kwamba sifiki yetu ni ya kutegemea Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukisema hiki chafaa kwa dalili yake, hakifai kwa dalili yake. Kwa hiyo kwamba kufaa kutumika mabaki ya paka kuna dalili pia vile vile. Dalili yake ni Daud an Daud ibn Salih ibn Dinar at-Tammar, ni hadithi ya Daud ibn Salih ibn Dinar at-Tammar an ummihi, akipokea kwa mama yake, anna maulataha arsalataha biharisa, mtumishi wake alimtuma mama yake Daud ibn Salih alimtuma mtumishi wake biharisa. Harisa ni chakula, ni chakula cha kutengenezwa ndizi na nyama pikwa pamoja, kama ni mshombo sijui wala utahitaji. Ila Aisha radhiallahu anha, akatumana huyu mama yake Daud bin Saleh bin Dinar Tamar, mama yake alimtuma kimtumishi wake kupeleka chakula kama hiki kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha. Fawajadtuha tusalli, anasema huyu mtumishi kwamba fawajadtuha, nikampata mama yetu Aisha radhiallahu anha tusalli, yasali. Nilipoingia nikugonga mlango kuingia nikampata yasali. Fa asharat ilayya, akaniashiria Aisha radhiallahu anha andaiha, kwamba niekee hapo. Yuko ndani ya swala, akiwa ndani ya swala alipoona kwamba mtumishi yule aliyokuja amebeba kitu mkononi na yeye aswali, akamwambia niekee hapo, akaashiria kwa mkono akiwa ndani ya swala. Fajaat hirratun, yule mtumwa aliyotumwa kile chakula akaeka kile zake. Aisha akiwa yaswali, kukaja paka, fa akalat minha, akala kwenye kile chakula alharisa, akala. Falamma sarafat, alipomaliza Aisha radhiallahu anha kula kusali swala kama ile, akalat, akaanza kula kile chakula min haithu akalatil hirra, pale pale alipokula yule paka. Aisha radhiallahu anha faqihatu sahaba min fuqahai sahaba, Aisha radhiallahu anha katika wanazuoni wa kisahaba, akala pale pale alipokula nani paka. Faqalat, kisha akasema inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu walishangaa, mbona wala mahala palipokuliwa na paka, chakula kiliwa na paka yeye wala Faqalat, Aisha akasema inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, alisema innaha laysat binajasin, huyu paka sio najisi, paka sio najisi. Innama hiya min at-tawafina alaikum, Bali paka huyu ni katika wale wanaowatembeleeni, yani mko na wao majumbani, ukienda huku ya kufuata, ukienda huku ya kufuata, ukitoka huku yuko na wewe. Minatawafina alaikum, ni katika wale wanaowazungukeni majumbani mwenu. Waqad raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yatawadhau bifadliha, akitawadha kwa mabaki ya paka. Allahu akbar, eh? Sasa kama Mtume alitawadha na maji yaliyobakishwa na paka, kwa nini mimi nisile chakula kilichobakishwa na paka? Kati ya kula na udhu gani bora? Udhu, kwa sababu udhu ni unaweka mafungamano mazuri kati ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na kula. Sawa. Kwa hiyo ikiwa Mtume yeye alikula, alitawadha kwa mabaki ya paka, mimi pia nala kwa mabaki ya paka, kwa sababu usiwe najisi kwanza, na Mtume alitawadha na mabaki yake. Waqala Abu Huraira, na Abu Huraira naye akasema idha walagha alhirru. Hadithi hii ya Aisha na mambo ya chakula cha paka amepokea mwanachuoni Abu Daud, mwanachuoni Abu Daud, hadithi nambari 69, nambari 69. Na vile vile pia kaipokea Imamu Ahmad hadithi nambari 296, 296, 296. Na pia vile vile kaipokea al-Imamu At-Tirmidhi kwenye hadithi nambari 92, na hadithi kaisahisha mwanachuoni al-Imamu al-Albani katika kitabu chake Al-Irwaul Ghalil fi takharij ahadith Manari Sabil, hadithi nambari 23. Sasa tumalize maneno yetu haya na kauli ya Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema Abu Huraira, idha walagha alhirru, atakaporamba mbwa, ghusila marratan, basi yaosha mara moja tu, yani katika ile hali pia usafi, sio kwamba ni najisi, la, usafi tu. Kwa hiyo insha Allahu taala tumejifunza hapa mengi. Ukikaa vizuri makini audio kama hii ukisikiliza, utaweza kuyapata yale ambayo tumeyazungumza leo biidhnillahi alkarim. Tumemaliza mlango huu wa hukmu suri. Tukija kwenye audio ya 9 kama sijakosea ama ya 10, tutakuja kuona an-najasat, najisi ambazo zinafaa mtu kujitakasa nazo na kuziosha na kujitahirisha nazo. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.